Leo tena katika Safari na Story ukiwa na Mr. RFK kutoka RFK TV Online. Leo nataka tujifunze jambo zuri sana ambalo litatusaidia kumaliza vema kabisa mwaka huu wa 2024 na kuingia vema kabisa katika mwaka 2025. Jifunze sana hekima, hata maandiko yanasema hivyo. Mtunze sana hekima kwa maana atakusaidia. Yes, na hichi kitu kimekuwa kikizungumzika tu, watu wanaambiwa hekima hekima, na watu wamekuwa wakiimagine kwamba hekima inakuwaje, lakini mimi leo nataka nikudokeze kidogo jinsi nilivyoielewa hekima kutokana na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola, PT anakuambia kwamba hekima ni kujua kuingia na kujua kutoka. Unapoanzisha jambo lolote na kutaka kulimaliza jambo lolote, basi unatakiwa utumie sana hiyo kitu ambayo inaitwa hekima. Kuna watu wanaweza wakaanzisha jambo vizuri au wakaanzisha mahusiano vizuri kabisa na watu, lakini mwisho wake unaendelea kuwa mbaya. Ni kitu ambacho kitakukosti katika maisha yako. Hivyo hata kama imetokea mpo kwenye mahusiano ya aina yoyote yale ya kibiashara au ya kimapenzi au mahusiano yoyote yale, basi mlianza kwa vizuri, basi hakikisheni kama mmegundua kwamba hamuwezi kuendelea katika hayo mahusiano, basi isiwe ikaja mkamaliza kwa ugomvi, mkamaliza kwa vita, kama tunavyoona na tunavyosikia. Kuna watu wanamaliza kwa vita, watu hawawezi kusalimiana, watu wamekuwa wakiwekeana visasi, huyu anatamani nini, mpaka anatokea mpaka mauaji, kwa sababu tu watu wameshindwa kumaliza vema. Hivyo nikusisitizie ndugu mpenzi mtazamaji wa RFK TV Online, na unapoiangalia story na safari, kama unavyoona safari yetu inaendelea vema kabisa, basi tuweze kuwa na hekima katika hizo nyanja, kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri kile tulichokianzisha. Tusiishi katika mazingira ya visasi, tusiishi katika mazingira ya kutumia maarifa yetu vibaya. Umekuwa ni mtu ambaye upo na nyadhifa nzuri, basi kile kitu ulichobarikiwa nacho usikitumie vibaya kwa ajili ya kunyanyasa watu, kwenda kinyume na maadili ambayo ya kazi yako ambayo umefundishwa, kufanya vitu ambavyo wengine vitakuwa ni maumivu. Hiyo itakupeleka sehemu mbaya sana, utakuwa unajikombea, unajikusanyia laana, na kujua kwamba laana kama haitakupata wewe itakuja kuipata familia yako, kama itaipata familia yako itakuja kupata kizazi chako cha hapo baadaye. Hivyo tunapaswa sana kujifunza kuhusu hekima na itatusaidia vema sana katika maisha yetu. Jesus Christ ni sosi ya hekima. Hivyo tuendelee kuwa na watu wa hekima, kuhakikisha kwamba kila tunalolifanya linafanyika katika hekima nzuri kabisa, kuhakikisha kwamba jamii yetu inasonga mbele. Hivyo katika maisha yako ndugu yangu, mpenzi mtazamaji wa RFK TV Online, amini kwamba Mungu ndio kila kitu. Huwezi kufanikisha chochote kile kama hauamini katika Mungu. Amini katika Mungu.
Lakini pia kwa msisitizo tu zaidi, mimi kwa imani yangu inavyoniambia kwamba Kristo ndiye kila kitu katika maisha yangu. Sijajua wewe unaamini nini. Katika imani yangu mimi inaniambia kwamba Kristo ndiye kila kitu katika maisha yetu, ndiye mkombozi wa maisha yetu, yeye ndiye njia ya uzima na kweli. Hiyo ndio hivyo ninavyoamini mimi. Lakini je, wewe unaamini nini?